Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu ameeleza kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wananchi ambao hawajajulikana kwa mara moja kuchoma moto nguzo zaidi ya 60 za umeme katika eneo la kata ya Pande wilayani Kilwa mkoani Lindi. Naibu Waziri Mgalu akizungumza tukio hilo amesema nguzo hizo zimechomwa maeneo ya kata ya Pande na kusema serikali itahakikisha inawatia mbaroni wahusika wa tukio hilo japo kwa sasa hawajajulikana. Akizungumza amesema, nimesikitishwa sana kupokea ujumbe huu hapa kwamba kuna nguzo zaidi ya 60 zimechomwa moto huko Pande na hali hii haikubaliki hata kidogo. Mgalu amesema kutokana na uharibifu huo zinahitajika zaidi ya shilingi milioni 30 kurejesha hali ilivyokuwa, ambapo amedai kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuondolea wananchi changamoto ya umeme. Aidha, amewaomba viongozi wa mkoa wa Lindi washirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama kufanya upelelezi kwa lengo la kuwabaini wahusika na uchomaji moto wa nguzo hizo.